Akamalizia, vilabu viache kukurupuka kuanzia kuajiri hadi kufukuza. Aisee, wanakurupuka eh?
Sana.
Ah.
Sana vilabu vyetu vya Kitanzania watu wanakurupuka, kwa sababu hata kumfukuza Pablo ni ndo kukurupuka kwenyewe.
Ah, lakini hajafikisha malengo, utasemaje umekurupuka na wakati malengo aliyopewa hajafikisha?
Sikiliza, mi naweza nikakufuata nikamwambia Justa nakupenda sana, na wewe ukaniambia bwana, mimi na kama unanipenda naomba ukaniletee labda dunia, sio ili wewe uamini tu, yani umenipa yes, lakini mimi inawezekana naamini nakupenda, lakini siwezi kukuletea nini dunia.
Kama unanipenda. Dunia.
Kila malengo ya ukitaka malengo yafikiwe, malengo, kila mtu ana malengo ya maisha, malengo binafsi, malengo ya taasisi. Kama Simba wanamtoa kwa malengo kwamba hajafikia malengo, wanaweza kuwa wako right, kwa maana tunataka kombe, tunataka nini, hujafikia. Lakini hayo malengo yote yanahitaji supportive environment. Yaani hakuna lengo tu ambalo unaweza kukaa hapa, sisi leo tukakaa tukasema dimbani tunataka tupate wadhamini wengi, lakini hakuna environmental support. Maana yangu ni kwamba yale malengo yaendane sambamba na support. Support ni nini? Mazingira ya ufanyaji kazi. Coach ana malengo yake pia, ata propose anataka kufanya kazi na nani kwenye technical staff yake. Coach yeye ndo anayejua, huyu ndo mkuu wa ufundi, kwa sababu football is about 90 minutes, hakuna kitu kingine. Huyu ndo atajua nataka kufanya kazi na wachezaji gani. Huyu coach ndo atasema bwana, mimi ninaomba 1 2 3 kwa wachezaji wangu, kila kitu kinachohusiana na yeye. Sasa mnapompa malengo, yale malengo ili yafikiwe ni lazima atengenezwe mazingira. Barabara ukitaka kuna nini lazima upalilie. Sasa wewe unaweza ukampa malengo, malengo yale yanapokuwa hayajafikiwa, mnarudi kutathmini. Je, mwalimu tumemwezesha ili kufikia malengo? Kwa sababu kama tumemwezesha hajafikia malengo, it's okay. Lakini katika mazingira yetu hatuwawezeshi makocha kwa kiwango kikubwa. Leo Simba ndani ya miaka 5 wamefukuza makocha watano. Sitaki kuamini kwamba ndani ya miaka 5 makocha ni watano, kwa maana ya average ya kila mwaka kocha mmoja, sio?
Mmoja.
Ina maana makocha wote watano ambao wana CV kubwa,
Yaani unamaliza msimu out. Unaingiza mwingine.
hawa makocha watano wote kwamba huwa ni wabaya tu na hawezi kufikia nini malengo, cha kwanza.
Malengo.
Kwa hiyo inawezekana makocha wote hawa watano, kwa sababu hata huyu kocha ambaye amekuja amepita kwenye vilabu ambavyo ni vikubwa, hawakwenda kule kwa bahati mbaya. Kama mimi leo nikasome pale ukocha Karume afu niende Getafe, hakwenda kwa bahati mbaya, alikwenda kwa sababu ana kitu. Kwa hiyo mpaka kocha anafeli, kuna vitu vingi ambavyo vinapaswa kuangaliwa. Sisi tunajikita tu kwenye eneo moja la kwamba hujafikia nini malengo, lakini je, nani ambaye anamfanyia kocha assessment? Ulikuwa unasoma comment yangu hapo kwamba huyu Pablo nani ambaye anamfanyia technical assessment kwamba bwana sasa tunakufukuza, mpaka wanamfukuza kabla tujafikia termination, nani ambaye amemfanyia assessment? Kwa hiyo mwajiri wa kocha ni nani? Ni CEO ambaye ni Barbara. Barbara ana uwezo wa kumuassess coach technically? Hamna. Huyu kocha msaidizi ambaye amekuwa akisaidiana naye amemsaidia vipi coach kwa muda wote ambao amekaa naye kuhakikisha kwamba matokeo yanafikia yale malengo? Na je, miaka 5 ambayo Simba wamefukuza makocha watano, kila kocha anayekuja huyu kocha msaidizi Matola ndo anayepewa, anawasaidia hao walimu. Je, ni mapendekezo ya hao walimu? Kwa mimi naamini kwamba inawezekana kweli vilabu vyetu visiwapate walimu wazuri, lakini bado mimi ninachoamini kwenye akili yangu, Pablo alikuwa na uwezo wa kufanikiwa kama mazingira yangekuwa ni supportive. Simba wana matatizo ya kiutendaji na hasa kiongozi, na hata makocha waliotoka. Aussems ameondoka, akaandika kwenye ukurasa wake, aliclaim na kuilaumu baadhi ya viongozi kwenye bodi, ambayo hii bodi leo unaona mpaka kuna wajumbe waliopo kwenye bodi wanajitokeza, wanaanza kulaumiana mchezaji fulani akutakiwa kurudi. Kwa nini? Kwa mimi naamini kwamba wakati makocha wana matatizo mle ndani, Justa, kuna matatizo, na ndio maana nilisema tunahitaji kuwa na technical director. Technical director atawaambia bwana, sisi tunataka kocha wa aina fulani mwenye uzoefu wa soka la Afrika, na yule akija ndo atamuassess pia coach.
Okay.
Ushaelewa? Lakini kama tuwezi kuwa na watu ambao wanawaassess coach, ina maana kwenye bodi Magori atasajili, Barbara naye anaweza kuja na usajili wake kwa sababu ni mwajiriwa, sio? Mulamu anaweza kusajili, na inawezekana mpaka sasa hivi sajili hizo zinafanyika kwa staili hiyo, wakati wale board members hatakiwi mtu kusajili, wanaotakiwa kusajili ni waajiriwa, ambapo ukiwa na CEO ameajiriwa, CEO atamwajiri technical director. Huyu technical director na head coach ndio watajua wanataka aina gani ya wachezaji. Sasa kama tuwawezeshi hivyo vitu, tutawafukuza sana, na hata anayekuja atafukuzwa vile vile, kwa sababu hatofikia malengo.